Ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imemhukumu msemaji wa klabu ya soka ya Simba jijini Dar es Salaam Haji Manara adhabu ya kifungo ya kutokujihusisha na mpira wa miguu kwa muda wa miezi 12 pamoja na faini ya shilingi milioni 9 kufuatia kuhusishwa kwake na madai ya kuitolea lugha ya uchochezi shirikisho la mpira wa miguu nchini na madai ya kuhusika na rushwa. Rajab Chwaya anayo taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kumalizika kikao cha kujadili makosa ya msemaji huyo wa Simba, makamu mwenyekiti wa kamati hiyo wakili Jerome Msemwa amesema Manara amepewa adhabu hiyo baada ya kubainika akiwa na makosa wakati akifanya mazungumzo na waandishi wa habari siku chache zilizopita kwa kile kilichoelezwa kuwa aliituhumu TFF kuhusika na tuhuma za rushwa pamoja na kumhusisha rais wa shirikisho hilo kwa kuwa amewapa kipaumbele watendaji na wafanyakazi wa TFF ambao wanatokana naye kabila moja.
Bwana Haji Manara amehukumiwa kutojihusisha na shughuli zozote za mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa muda wa miezi 12 na kulipa faini ya jumla ya milioni 9. Haki ya rufaa kwake imewekwa wazi.
Aidha, wakili Msemwa amesema TFF kupitia kamati yake ya nidhamu inafanya kazi kwa kuzingatia kanuni na taratibu zilizowekwa na shirikisho hilo, ambapo hukumu hiyo kwa Manara imetokana na mapitio ya baadhi ya vipande vya video ambavyo vilimuonyesha akifanya mazungumzo hayo, huku sehemu kubwa ya mazungumzo yake ikiwa ni kukiuka kanuni hizo ambazo kamati hiyo inazisimamia na hivyo kujiridhisha na makosa hayo na ikatoa hukumu hiyo. Kutoka hapa Dar es Salaam, Rajab Chwaya, Channel 10.